Ibrahim Ajibu Migomba ni kiungo mshambuliaji ambaye ana kiwango cha hali ya juu na aliwika sana kunako msimu wa 2018 2019 kwa kupata asisti nyingi ama kwa mipira ile ya mwisho kabla ya goli inayozungumzia. Lakini kipindi hicho alikuwa yupo katika klabu ya Yanga. Usajili ulipofanyika, Simba waliamua kumrejesha kiungo wao na amepata baadhi ya nafasi ameweza kuzitumia, lakini pia hajaweza kumshawishi mwalimu kukaa katika first 11 ya Simba Sport Club, kwa kuwa ndani ya klabu hiyo basi wachezaji wa aina yake ni wengi na wenye ubora zaidi. Sasa kuna tetesi ambazo zilizuka kwamba Ajibu anasepa Simba, anaelekea wapi ama ishu yake ya kusepa imefikia vipi? Unaisikia live kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Shukrani kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia na kuenjoy na habari zetu zote kali, lakini nikusii tu usisahau kusubscribe, alkadhalika usisahau kujikinga na corona, kwa kuwa corona ipo na inaua. Kwenye habari kamili ni kwamba ishu ya Ajibu kusepa Simba imefikia hapa baada ya hivi karibuni kiungo mshambuliaji wa Simba Ibrahim Ajibu kudaiwa kupata dili la kuwaniwa na moja ya timu kutoka nje ya Tanzania. Uongozi wa klabu yake unadaiwa kuwa upo tayari kumruhusu kuendelea na maisha yake. Imeelezwa kuwa Ajibu amepata dili hilo, lakini maambukizi ya virusi vya korona yamekuwa kikwazo kwake kukamilisha mchakato wa mazungumzo ya usajili. Hivyo inasubiriwa janga hili limalizike ili kila kitu kiendelee. Mmoja wa viongozi wa klabu ya Simba alisema kama amepata timu ya kucheza nje ya nchi, sisi hatuna kizuizi, hatuwezi kumzuia. Tangu atue katika kikosi chetu amekuwa akipata wakati mgumu katika kikosi cha kwanza. Kama kuna timu amepata ije tuzungumze vizuri tu, alisema kiongozi huyo ambaye hakutaka jina lake litajwe kuwa sio msemaji wa klabu. Alipotafutwa mtendaji mkuu wa Simba Bwana Senzo Mazingisa ili aweze kuzungumzia swala zima hilo hakupatikana katika simu yake. Lakini kwa upande wa meneja wa Ajibu Rahima, basi alisisitiza kuwa hawezi kuzungumzia swala hilo na lingine lolote kwa kuwa afya yake haiko vizuri. Of course, nimeona nikusogezee mdau mpenzi msikilizaji, lakini pia mtazamaji wa Dream Online TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Ndo kama hivyo ishu nzima ya Ajibu kusepa Simba. Tetesi zilikuja kwamba Ajibu anasepa Simba. Sasa imefikia wapi? Nimekusogezea hapo mahali ishu nzima ya Ajibu kusepa ilipoweza kufikia. Mimi nipende kukushukuru kuweza kututegea sikio kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini kuwa unaendelea kuzipata habari kupitia sisi. Nadhani kauli ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli mmeweza kuisikia. Watanzania nashauriwa mpige kazi tu. Corona ni ndege inatumwa na inaenda kufata dawa. Of course, kila laheri. Tuendelee pia kumwombea rais wetu kwa kile ambacho anakifanya kiendelee kutendeka na kutimia kwa uzuri kabisa. Lakini pia good news ndo kama hivyo rais alivyoweza kuongea kuhusu kurejea kwa ligi. Ni kitu ambacho bado anakifikiria. Kwa hivyo take attention muda wote, basi pia tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV kama kweli kitu ambacho watakiamua ni kipi haswa, tutakusogezea na utaelewa ni nini hasa undani zaidi wa kilichoamuliwa kama ligi iendelee ama ligi stop. Siku ya leo TFF walikuwa wakutane, lakini naamini kwa kauli ya Mheshimiwa Rais basi chochote kinawezekana. Watakuwa wanasubiria tu kauli kutokea katika ngazi za juu wajue wafanye nini. Kila nchi unaambiwa ina sheria yake. Kwa hivyo kwa ajili Kenya Gor Mahia imepewa ubingwa, msizani pia Tanzania itakuwa hivyo. Rais anakuambia wakacheze mpira na mshindi basi atapatikana uwanjani na sio ushindi wa mezani. Endelea kutufuatilia. Hii hapa ni Dream Online TV, tunakuambia we live, we love.
Safi. Make easy. Ready. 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 Ready.
Good
Yes.
Kazuia, moja
Good run,
Sogea, sogea, sogea.
Ready, ready. Nice up.
Sogea, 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 sogea. Fungua, fungua, fungua.
Yes, ready. Yes, Kanda, yes. Good.
Mzamiru wetu na Afrika tusilalamike tu.